Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mke wa Diamond Platnumz aamua kuwashangaza walimwengu na mashabiki zake kwa ujumla baada ya Diamond Platnumz kumkabidhi zawadi mbalimbali ambazo zawadi hizo alimwambia kwamba ni zawadi yake katika harusi walioweza kufunga hapo awali. Mwanadada Zuchu aliweza kuposti zawadi kama unavyoziona katika skrini yako, na moja kati ya zawadi ambazo ameweza kuzisifia sana ni hiyo bracelet pamoja na hiyo pete, ambayo pete hiyo mwanadada Zuchu amekiri na kusema kwamba huo ni urithi wake ambao ameweza kuupata kwa Diamond Platnumz tangu wafunge ndoa. Mwanadada Zuchu ameendelea kuwaambia mashabiki zake kwamba siku zijazo ambazo ni siku za karibuni wanatarajia kufunga ndoa nyingine ambayo ni ndoa ya public, ambapo watashirikishwa wasanii mbalimbali na hao wasanii wataalikwa kulingana na vyeo vyao. Mwanadada Zuchu aliposti ujumbe unaouona katika skrini yako akiwa anaendelea kumsifia Diamond Platnumz kama mwanaume ambaye ameweza kumheshimisha kwa kipindi kirefu ambacho ameweza kuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti. Huyo ndo mwanaume pekee tangu aweze kuwa kwenye mahusiano ndo ameweza kumheshimisha kwa walimwengu kwa kumpa zawadi za thamani. Na Diamond Platnumz kama unavyomjua, akiwa amemkubali mtu katika maisha yake, sio mtu wa kujibanabana. Wewe kama mtazamaji wa Mautundu Online una lipi la kuwaambia wanandoa hawa kulingana na sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, wakiwa wanapigwa vita na maisha yao wanayoyaposti katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba wana fake real life, sio kama wanavyotuambia katika mitandao ya kijamii? Dondosha komenti yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.